Shalom, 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 mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Ninaye furaha tena ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ambaye imempendeza tena akaweza kunipa kibali hiki, akanionyesha siku ya leo, akakuonesha siku ya leo tena, mtoto wa Mungu. Maana tuna ujanja wote tungeweza utumia, ila ni kwa neema na rehema na fadhili za Mwenyezi Mungu. Na ikiwa unaelewa jambo hilo, basi ninakuomba kwa moyo mnyenyekevu, ungana nami twende tumwambie Mungu asante.
Nasimama mbele naleta mahitaji, tunaimba pamoja, sijiwezi
Zako Baba.
Come on, nilienda mahali pote sikupata nategemea
Msaada, tegemea kwako leo.
Uniguse tena, come on somebody, niguse tena.
Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tumeungana kulitukuza jina lako, maana tumeelewa kama wewe ni bendereza. Tumeona pambazuko za leo, alfajiri ya leo, jioni ya leo, mchana wa leo, maana tuna ujanja tumetumia, ila ni kwa neema na rehema na fadhili zako zinazodumu. Na ndio maana tunasema uongezeke nasi tupungue, uinuliwe juu nasi tushuke. Na ndio maana tukubalie basi tuanguke kifudifudi chini ya msalaba mtakatifu wa mwanako Yesu Kristo, ili tuweze kuja mbele zako tukiwa tumestahili. Tunaomba Bwana Yesu, tunaileta mioyo yetu mbele zako. Angalia kama tunastahili mbele zako. Peleleza mawazo yetu, fikiria zetu, tazama kwetu, matendo yetu, kuwajibika kwetu. Angalia mmoja baada ya mwingine. Mimi nasema angalia kama nastahili. Naomba nifinyange, nioshe, nitakase, nisafishe, nifanye utakavyo. Msikilizaji wangu nasema mfinyange, muoshe, maana sisi wote tunaungana tunakisogelea kijito cha utakaso, maana tunasogelea bomba inayotiririka masaa 24. Ni bomba ya damu yako Bwana Yesu, damu sadaka ya uovu, sadaka ya dhambi. Moshe mmoja baada ya mwingine, tufanye utakavyo, tusafishe, tufue, tukubalie, tuogelee ndani ya damu yako Bwana Yesu, tuweze kufanana na wewe, tuweze upate kibali maalumu, tuweze ustahili mbele zako, kwa sababu wewe ndiye unaweka huru. Maana ukituweka huru tunakuwa huru kwa damu yako ya thamani. Asante Bwana Yesu, asante kwa rehema yako, asante kwa damu ya Getsemani, asante kwa damu ya iliyotoka rohoni mwako ambao ni sadaka ya dhambi zetu. Asante Bwana Yesu, unachokiweka huru kinakuwa huru. Basi tumefanywa huru kwa damu ya mwana wa kondoo, na ndio maana tunahitaji Roho wako. Karibu Roho wa Bwana, ukuwe mratibu wa maombi, ukuwe mratibu wa sala zetu, ukuwe mratibu wa huduma hii. Karibu Roho wa Bwana, ukaponye waliohitaji uponyaji, ponya roho na mwili. Karibu Roho wa faraja, uwe faraja kwa wale ambao wamekufa moyo. Karibu Roho wa furaha, walete furaha wale ambao wamekufa moyo, hawana furaha tena. Karibu mwangaza wa ukweli, karibu Roho mwalimu, njoo ukafundishe, njoo ufundishe mmoja baada ya mwingine. Karibu Roho mwalimu wa ukweli, utufundishe katika ujumbe wa leo. Karibu Roho wa Bwana, kama ufundishe utakavyo. Ndiyo, e Mwenyezi Mungu, nami niko mbele zako, sio kwa ajili nionekane, wala sio kwa ajili ya mazoea, lakini kwa ajili ya neno lako, ili neno lako ionekane, na ni kwa ajili ya kutimiza huduma uliyoweka ndani yangu. Na ndio maana nakusihi basi unijaze maarifa yako, unijaze hekima yako. Karibuni ndani yangu, jifiche ndani yangu, weze kuzungumza na mtoto wako wa kiume na kike kama umekusudia kuzungumza naye katika siku ya leo.
Na kwa kuwa uko mahali hapa, basi nami nanyamazisha Ibilisi, hana mamlaka ya kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu mahali popote alipo, kwa sababu kuanzia muda huu, maana saa hii na dakika hii na sekunda hii, maana kila mbinu ungeweza utumia kwa kuweza kuizuru ibada ya maombi au kumzuru msikilizaji wangu, tayari robosi, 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 umenyang'anywa, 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 umenyang'anywa kupitia jina lililo juu ya majina yote, ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti, King of Kings, Jesus Christ. Thank you Jesus. Asante Bwana Yesu, asante kwa uko mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako. Ni katika jina lako Bwana Yesu nimeomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ulalia wetu ni mbinguni. Nataka uelewe ulalia wetu rahisi ni mbinguni. Maana tuendelee kuangalia kama kila tunaolifanya au tunalolitenda inamkabisa utukufu Mwenyezi Mungu, ni ya kutupeleka katika ulalia wetu rais wa mbinguni. Karibuni mtoto wa Mungu katika ujumbe wa leo unaotoka katika kitabu cha Wakolosai. Wakolosai sura ya 3, napenda nisome mstari wa kwanza hadi wa 4. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Basi ikiwa mumefufuka pamoja na Kristo, panieni mambo ya juu, kule Kristo aliko ameketi upande wa kulia wa Mungu. Muwe na hamu ya mambo ya huko juu na siyo mambo ya hapa duniani. Maana nyinyi mumekufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Uhai wenu halisi ni Kristo, na wakati atakapotokea ndipo nanyi pia mtakapotokea pamoja naye katika utukufu. Hilo ndilo neno la Bwana. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa ujumbe wa leo. Sijui uko unafanya nini, sijui unawaza nini, sijui unafikiria nini, lakini neno la Mungu inatuambia, inatuitia, maana kila tunaolifanya lote tuangalie mambo, tupandeni mambo aliyo juu, maana tutafute mambo ya juu, mambo ya juu kwa Baba, mambo ya juu mbinguni na sio mambo ya duniani. Lakini akili zetu, fahamu wetu umekumbwa na dunia. Leo ukimuuliza mtu anasema niko busy nafutafuta maisha, lakini ukimuuliza maisha ya mbinguni nayo unayafutafuta namna gani? Hakuna muda tena. Lakini leo ujumbe unakuja kuturekebesha tena, kuturudisha tena, tuwe na hamu ya kumtafuta Mwenyezi Mungu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ambaye amekufa ni Bwana wetu Yesu Kristo, amekufa kwa ajili ya maovu yangu na kwa ajili ya maovu yako kaka na dada, ili tupate uhai. Ameifungua njia ielekeo mbinguni kwa kuipigiliwa msalabani, kwa kuichomewa mkuki. Lakini mimi na wewe tunaweza kujifungia njia hiyo. Imefunguliwa kwa kila binadamu, lakini binadamu mwenyewe ndio anajifungia njia hiyo kwa kumkana Kristo, kwa kuacha kumpa nafasi ya kwanza ambaye Mungu Baba yake amemupa. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana ujumbe unasema, basi ikiwa tumekufa pamoja na Kristo, panieni mambo ya juu, kule Kristo alipoketi katika mkono wa kulia wa Baba yake. Panieni yaliyo juu. Lakini leo tumepania yaliyo juu. Dunia imekumba watu. Watu wameona dunia kuwa muhimu kuliko mbinguni.
Watu wameona dunia iliyo muhimu kuliko kutafuta ufalme wa mbinguni. Maandiko yanasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na matakwa yake, na mambo mengine mtapewa zaidi. Lakini tukiangalia ulimwenguni unaelekea wapi? Na waliokuwa wanaomba leo wameacha kwa sababu ya dunia, kwa sababu ya kutafuta mambo ya dunia. Lakini kila mara urais wetu, uraia wetu rais ni mbinguni. Duniani, kaka na dada, hasitudanganye, hatuna makao ya kudumu. Wewe ni tajiri, wewe ni kiongozi, wewe ni mheshimiwa, wewe ni mtumishi wa Mungu, endelea kutumika kutafutia kupanieni yaliyo mbinguni. Duniani hatuna makao ya kudumu, hakuna. Tumekuja na mikono tupu na tutarudi na mikono tupu. Tenda mema wakati ungali na muda, tenda mema wakati ungali nafasi. Ikiwa ni mtumishi, fanya huduma ya Bwana bila kuangalia kuona faida. Jiachilie. Ikiwa umepewa kondo za kuongoza, wasimamie bila kuona rushwa, bila kuona yule ni mkubwa yule ni mdogo, kwa sababu sisi wote tunalingana mbele za Mwenyezi Mungu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa, maana tumekufa. Muwe na hamu ya mambo ya huko juu na sio mambo ya hapa duniani. Kwa nini ujumbe unatuambia kwamba tuwe na hamu ya mambo yaliyo juu, lakini sio mambo ya hapa duniani? Na hapa duniani ndio tunayaona, kwa sababu wanasema wengi wanaona haya tunayoyaona ndio muhimu, haya tunayoyaona ndio muhimu, lakini unayaona muda gani? Angalia wengine walikuwa wanayaona. Kuna viongozi, kuna watumishi wa Mungu, lakini leo hawaitwe tena, wanaitwa marehemu. Hatuko pamoja tena. Kwa nini tusione mfano na tuweze kutenda mema, na tuweze kumtafuta Mungu kwa moyo wote, na tuweze kujitoa kwa Mwenyezi Mungu, na tuweze kufanya kazi zinazompa utukufu Mwenyezi Mungu? Kazi yako inampa utukufu Mwenyezi Mungu. Tukisoma hapa hapa Wakolosai sura hiyo hiyo ya 3, tukisoma mstari wa 17 nasema, na kila mfanyacho kwa neno au kwa tendo, fanyeni vyote kwa jina la Bwana Yesu na kumshukuru Mungu Baba kwa njia yake. Fanyeni vyote, fanyeni chote, ikiwa ni kwa neno au tendo, fanyeni vyote kwa jina la Bwana Yesu Kristo na kumshukuru. Fanyeni vyote. Angalia tunayoyapanieni hapa duniani, tunayoyafanya, tunayoyatenda, kila mmoja kulingana na cheo chake na heshima yake. Angalia kama inamupa utukufu Mwenyezi Mungu, inamrudisha utukufu Mwenyezi Mungu. Uko busy na nini? Kitu gani kimekuzuia kumtolea Mungu shukurani? Kitu gani kimekuzuia kumtolea sadaka Mwenyezi Mungu? Kitu gani kimekuzuia kuunga kanisa mkono? Kitu gani kimekuzuia kuunga mkono watumishi wa Mungu kwa ajili ya habari njema? Kitu gani kimekuzuia kuweza kuwasaidia wayatima wanaoteseka? Kitu gani kimekuzuia kuweza kuwasaidia maskini au wajane walemavu, hao ambao wanateseka? Ni kitu gani? Sikupanie duniani, lakini ujumbe wa leo unataka kurekebeshe tena, uangalie uko wapi, umefika wapi. Maana ikiwa neno nasema uhai wetu halisi ni Kristo. Ikiwa uhai wetu rahisi ni Kristo, lazima tutende yale ambaye anampendeza, lazima tuungane naye, lazima tumwige Kristo. Akiwa alikuwa naomba nasi tuombe, akiwa alikuwa na huruma nasi tukuwe na huruma, akiwa alikuwa na furaha nasi tukuwe na furaha, akiwa alikuwa anakubali maisha ya unyenyekevu nasi tuige kujinyenyekesha. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Urais wetu, uraia wetu rais ni mbinguni, maana uhai wenu halisi ni Kristo.
Na wakati atakapotokea ndipo nanyi pia mtakapotokea pamoja naye katika utukufu. Leo akitokea, nitatokea pamoja naye. Naomba ujiulize kaka na dada, we unajifahamu, unajua uko wapi, umefikia wapi na muungano na Kristo Yesu wa Nazareti ambaye ametoka damu na maji. Unajua umefikia wapi? Umefikia wapi kaka na dada? Tafakari, umefikia wapi? Leo naomba Kristo akupe roho mpya, akujaze moyo mpya, maana akupe moyo mpya, akuumbie moyo mpya, uweze kuelewa kwamba ninaishi ulimwenguni, lakini mimi si ulalia wa ulimwenguni. Ulalia wangu rahisi huko mbinguni. Ni lazima nitende yale ambaye ataniunganisha na Kristo. Ni lazima niige kwa Kristo ili atakapotokea nami nitokee pamoja naye, nitokee pamoja naye. Atakapotokea utaenda wapi? Utaenda kumlamia au utabaki? Jiulize, kila mmoja jiulize, mimi nijiulize, ukajiulize. Leo akitokea trumbeta ikilia, unaenda wapi kaka na dada? Leo safari yake ikifika, maana safari yangu ikifika, naenda wapi? Nitakuwa kama Paulo anaposema kuishi ni Kristo na kufa ni heri. We unasema nini kaka na dada? Maana duniani situfanye kuwa vipofu, duniani situfanye kuwa vipofu, tusahabu tunatoka wapi na tunaelekea wapi. Nataka weekend hiyo ukatafakari, kaa ukajifunze na kuelewa natoka wapi naelekea wapi. Matendo yangu niko natenda ananipeleka kuulisi ufalme wa mbinguni, kukaa pamoja na Mungu, kukaa pamoja na Kristo aliyonikomboa. Nimekubali ufufuka naye, nilikubali kufa naye, nimeamuru kuacha maovu, nimeamuru kumrudilia mke wangu rais, nimeamuru kumrudilia mume wangu, nimeacha yale ambayo amenitenganisha na mke wangu, nimeacha yale ambayo amenitenganisha na mume wangu, nimeamuru kumsamehe, nimeamuru kumsamehe mume wangu, nimeamuru kumsamehe mke wangu, ndoa yangu ikaendelee, familia yangu ikaendelee. Nakaa wapi? Ananikuta wapi Yesu leo akikuja? Atanikuta wapi? Kaka na dada, ataukuta wapi? Ataukuta katika dunia, ataukuta katika usharati, ataukuta katika urefi, ataukuta katika uzinzi, ataukuta uko wapi? Siku ya leo akitokea Bwana, turumbeta ikilia, saa yake ikifika, ataukuta uko natumika kazi masaa 24 kwa 24, haujampa nafasi Bwana ya kwanza. Utamwambia niko natafutia familia, familia iishi. Nani amekupa nguvu? Siweze usaidia. Maana yake kwa sababu ni mimi nateseka, ninatumia nguvu zangu. Bwana sipokupa nguvu, utaenda kazini, utaenda shambani. Tutafakari, tufikirie. Mara nyingine tunakuwa kama vipofu au hatujielewa, hatujitambue. Ni nani anatupa nguvu? Ni nani anatuwezesha? Ni Kristo mwenyewe, ili tuweze kumpa utukufu. Basi panieni mambo ya mbinguni, siyo ya dunia. Ondoa moyo kwenye mambo ya dunia. Sio kwamba usiache kazi kutumika, lakini mupe kwanza nafasi ya kwanza, nayo ambayo unayokuwa. Mungu akikuwa amekubariki, na ubariki wengine, saidia wengine kupitia baraka hizo hizo ambazo umezipata kwa Mungu. Usione kwamba na kuinua kiburi kinayosababishwa na utajiri, kinayosababishwa na cheo uko nacho. Ujue kwamba utaulizwa, utaulizwa, utahojiwa, umefanya kitu gani katika utumishi umepewa, katika utajiri umepewa, umefanya kitu gani? Wakati utajiri utakapouacha, wakati utumishi utakapouacha hapa duniani, wakati ulipopewa kondo, umekuwa na ubaguzi, umechambua, umefanya kitu gani? Leo ujumbe huu ukatusaidie kila mmoja utafakari kulingana na cheo uko nacho, kulingana mahali Mungu amekuweka. Ende utafakari, mtoto wa Mungu, wakati ungali na muda. Unaweza ungali na muda wa kuweza kubadilika, wa kuweza kuweka mambo sawa. Ungali unapumua, ungali unasema. Ukisema nitafanya mwaka kesho, itakuwa umechelewa. Na ndio maana amuru Unaweza kupiga magoti, unaweza usimama, funga macho yako, rudia maneno haya. We ambao umeguswa, umeamuru kumrudilia Bwana, kurudia kutafuta ufalme wa mbinguni kwanza na matakwa yake. Rudia maneno haya, sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako mimi mtoto mpotevu, naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozifahamu na nisizozifahamu. Naomba ulifute jina langu katika kitabu cha mauti na uliandike katika kitabu cha uhai. Taja jina lako, sema: mimi kuanzia leo Ijumaa tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka 2024, nimeamuru muda wote ninaobakiza kuisha pa ugeneni, maana yake hapa duniani, niamuru karibuni Bwana Yesu ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Hongera sana wewe ambao umeamuru kubadilika, umeamuru Bwana akuwe nafasi ya kwanza ndani ya maisha yako, ndani ya moyo wako. Hongera sana. Na muda huu tena tunaenda kuomba kwa ajili ya wale walioituma mahitaji yao. Ikiwa mwenyewe ni mgonjwa na unaamini Yesu Kristo ni ule ule alivyokuwa jana, leo na hata milele. Maana muda na saa hii nikisimamia Zaburi ya 121 inayosema, natazama huko juu milimani, msaada wangu unatoka wapi? Unatoka kwa Mungu aliyoziumba mbingu na dunia. Basi uka mnaamini kama msaada wako unatoka kwa Mungu aliyoziumba mbingu na dunia, weka mkono mahali ambapo unaumia, mwekee na mtunza hapo hospitalini. Usiangalie magonjwa ulioambiwa, usiangalie huo ambao unamuunguza upo hospitalini, hatikisike, hasemi. Naomba lakini weke imani. Tunaenda kuomba. Ninajua Yesu aliyotenda jana na leo anatenda kwa kuwa hajabadilika. Neno la Mungu linasema Waebrania 13 mstari ule wa 8, ikiwa Yesu Kristo ni ule ule alivyokuwa jana, leo na hata milele, habadilike. Jana aliponya na leo anaponya na kesho ataponya, kwa sababu ni ule ule. Na tunaenda kuomba. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, na sababu ya kusema asante kwa ajili ya ujumbe wa leo unaokuja utukumbusha tena upania mambo yaliyo juu, sio mambo ya duniani. Mambo ya duniani yote tutayaacha ulimwenguni hapa. Basi angalia watoto wako waliochukua maamuzo, weze kuwajalia neema ya kuendea upanieni mambo yaliyo juu kwako, ili siku moja tutokee pamoja na wewe. Sante Mfalme, ninawaleta tena walio wagonjwa, wagonjwa wa roho na wagonjwa wa mwili, ambao wamekata tamaa, ambao wajua wanaenda wapi, wanatoka wapi, wanaelekea wapi, ambao wametumia madawa lakini madawa kadhalika ameshindikana, ambao muda na saa hii wameambiwa ngoje mauti, na woga imewakumba, hofu imewakumba, lakini wamesababu kama kuna daktari juu ya wadaktari ni wewe Yesu Kristo wa Nazareti, ni wewe mfalme wa wafalme ulioponya jana na leo unaponya. Naomba muda na saa hii tembelea mmoja baada ya mwingine ambaye amekubali muda na saa hii, amepiga magoti, ameshikilia maana ambapo amemwambia kuna kansa, ameshikilia maana ambapo kuna madonda, ameshikilia tumbo lake, ameshikilia maana ambapo amemwambia kuna shida. Yesu abosi karabasaka robokorobosi karabasaka kandaraba ribokonda rabasaka kandroboshi karabasaka kandaraba ribokonda rabasaka kandaraba ribokonda rabasika kandrobosi kandaraba. Tembea Bwana Yesu, tembea mmoja baada ya mwingine. Nami niko mahali hapa ni kwa ajili ya utukufu wako, ni kwa ajili ya utukufu wako Bwana Yesu. Naomba gusa mmoja baada ya mwingine. Angalia waliotuma mahitaji yao, angalia walio na magonjwa ya homa, angalia walio magonjwa ya vikorozi, magonjwa ya paralizi, kisukari kuwatesa. Wengine wameteswa na estoma, wengine Na madonda ya tumbo, wengine vivimbe ndani ya tumbo, usiachilie kamwe Bwana Yesu. Ndani ya kizazi, enda utengeneza, wafanyizie operation, waonee rehema, waonee huruma Bwana, ukawaguse, ukawatengeneze upya, ukawafinyange, maana wewe ni mfinyanzi. Nani mwingine anaweza ufinyanga upya? Waliokuwa na harisha muda na sahihi, nafuta kwa jina la Yesu. Waliokuwa na tapika, nafuta kwa jina la Yesu. Ninaachilia uzima. Yebosakrabasakandrobosakatrabasikandrabosaka rikatrabasakandrobosaka bosaka rikatrobosakandrobosaka kwa jina la Yesu. Maana Yesu lipo Mungu lipoumba, uliumba binadamu ukasema pokea pumuzi, akapokea pumuzi. Ukaumba ulimwenguni, ilikuwa giza tupu, lakini ukasema nuru ikakuwepo. Leo ninaamuru nuru kwa jina la Yesu ndani ya mtoto huyo, ndani ya baba huyo, mama huyo, kijana huyo. Angalia watoto wako wengine muda na saa wasimame, wamekuwa na magonjwa ya paralizi, paralizi ya mkono, paralizi ya mguu, paralizi ya upande wote, upande wa kushoto, wengine wamekuwa paralizi. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, muda na sahihi, naomba damu yako Bwana Yesu kadondoke, idondoke juu ya mkono wa mama huyo, wa baba huyo, kijana huyo, aweze kusimama, aweze kutembea tena, aweze kujinyoosha tena kwa jina la Yesu. Nitangaze nuru, nitangaze mwanga, nitangaze mwanga katika jina lako Bwana Yesu. Ulio na uzima, ulio na mwanga, ni wewe mfalme. Bosakrabasaka turobosakandrobo bokonderabasaka turabasakandrobo kwa jina lako Bwana Yesu, mfalme wa falme. Gusa walio wajazito, waguse walio wajazito, gusa viumbe vilimo ndani yao, waguse Bwana Yesu aweze kujifungua. Linda viumbe vilimo ndani yao, wawezeshe Bwana Yesu kujifungua salama, wawezeshe mfalme, wape uhai na uhai wenyewe na viumbe vilimo ndani yao kwa jina lako Bwana Yesu. Gusa walio na vidonda, enda ukausha Bwana Yesu, na amuru ukausha vidonda waliofanyiwa operation kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Maana naunganisha vidonda, ninaunganisha kwa damu ya Yesu, ninaamuru hivyo vidonda viweze kuungana, viweze ukauka kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Sante Bwana Yesu, uliwakausha wengine, uliponya vidonda vya wengine, na naamini na wengine utawaponya ambao wamefanyia operation, ambao wana vidonda, kwa damu yako Bwana Yesu. Enda utawala watoto wako. Kuna vipofu, kuna viziwi ambao waongee Bwana Yesu. Gusa midomo yao, gusa watoto hao, gusa mtoto mchanga huyo, gusa masikio ya mama huyo, baba huyo, ambaye aweze usikia, aweze ufunguka kwa jina lako Bwana Yesu. Katika jina lako Bwana Yesu, ninaachilia damu yake kapite. Ninajua uwezo wako Bwana. Wengine umewafungua, fungwa na hao wengine Bwana ambao ni viziwi, ambao hawaweze usikia, walio vipofu, fungwa macho yao, fungwa midomo yao, walio bubu ambao waweze kusema, achilia damu yako Bwana Yesu. Hiyo damu yako idondoke juu ya midomo ya mtoto huyo, juu ya midomo ya mtoto huyo, haweze kuanza kusema, haweze kuanza kuongea kwa jina lako Bwana, kwa bobobobobobosika bobobobobobosika, kwa jina lako lililo juu juu ya majina yote, jina yenye nguvu, jina yenye mamlaka, ni jina lako Bwana Yesu, jina la furaha, jina ya jibu, ni jina lako Bwana Yesu. Sante Mfalme, bariki watumishi wa Mungu, bariki nchi zetu, bariki viongozi, waongoze kwa hekima inayotoka kwako, ili waweze kusimamia wengine kwa hofu yako, e Mungu. Bariki watumishi wa Mungu, waifanye huduma kwa faida yako, e Mwenyezi Mungu, wala sio kwa faida yao, ili utukufu viende kurudilia, shukurani zote wende upokea, e Mungu. Basi nasema asante kwa wale wote ambao umewaponya, kwa wale wote umewafungua, kwa wale wote umeweka huru, kwa wale wote ambao wameamuru kubadilika katika siku ya leo, na ujumbe huu umekaa ndani ya mioyo yao. Basi utukufu na heshima vikurudilie wewe. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba Na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi ninapenda nikutakie weekend njema, ikuwe weekend ya amani, weekend ya afya. Furahia pamoja na familia yako katika weekend hii, lakini tuende utafakari ukuu wa Mwenyezi Mungu na tutafakari juu ya mwisho wetu, maana tukienda utafakari juu ya mwisho wetu tutaogopa maovu, hatutatenda dhambi kamwe. Na utakia kila heri. Mungu anakupenda na mimi ninakupenda, mtoto wa Mungu. Uwe na weekend njema. Amina.